Wako wapi? Wako wapi wale abiria 65 ambao walikuwa wanasafiri katika hilo basi la Climax? Wako wapi mashuhuda wa ajali hiyo iliyomuua Cyrus Jirongo? Sauti ya Kipenga ina maswali ambayo vitengo husika havijatoa maelezo kamili. Ajali inayodaiwa kumuua mwanasiasa Cyrus Jirongo inalemewa na maswali kuliko majibu. Hii ni kwa sababu mwanzo waliojitokeza kwanza walizungumza maneno yanayoibua maswali kadhaa. Kawaida kukiwa na ajali, majeruhi hujitokeza na kusema jambo kuhusiana na tukio lote. Ilikuwaje ni dereva Titus Kithinji peke yake aliyepewa nafasi ya kuongea na wanahabari? Tukio la ajali hata kama lilikuwa usiku, halingekosa wapita njia na walioshuhudia. Wako wapi hao wapita njia watuelezee matukio waziwazi? Kwa kawaida basi la kusafirisha abiria hadi magharibi mwa Kenya hutoka jijini Nairobi, mwisho ikiwa saa 4 usiku, ili kwa muda wa saa 2 litakuwa lishafika au kupita Naivasha. Ajali hii ambayo ilijiri usiku wa saa 8 kuelekea saa 9 alfajiri inamaanisha basi hilo lilianza safari mwendo wa saa 7 usiku. Inawezekana? Iko wapi simu ya mwanasiasa Jirongo ili ichunguzwe kujua walioongea naye kabla ya kufa kwake? Sauti ya Kipenga inasema kuwa alipokuwa hai Cyrus Jirongo alidokeza kuwa maisha yake yalikuwa hatarini kutokana na misimamo yake na biashara alizozifanya. Utata unaozunguka kifo chake unatuelekeza kutilia shaka ukweli kwamba Jirongo alihusika katika ajali ya barabarani. Sauti ya Kipenga inasema huenda Kenya inajirudisha katika matope ya mauaji ya kiholela, mauaji yaliyolenga kuwanyamazisha wapinzani, mauaji yaliyokusudia kuwamaliza washindani katika biashara. Sauti ya Kipenga inauliza, wako wapi walioshuhudia ajali hiyo? Wako wapi abiria 65 waliosafiri katika basi hilo? Wako wapi? Tumepuliza kipenga. Mimi ni Nelson Songa.